Makofi, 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 weka vigelegele.
Yes. Amen. Yes.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Milele na milele. Yesu asifiwe. Milele na milele. Shetani akikatiza,
Teke kichwa ngumi kule.
Shetani akikatiza,
Teke kichwa ngumi kule. Amen.
Vijana ni wana wa Yesu, vijana ni wana Mama ni wana Sifa ni kwa nani?
wa Yesu. wa Yesu. Wa Yesu.
Utukufu ni kwa nani?
Wa Yesu.
Uweza ni kwa nani?
Wa Yesu.
Ushindi ni kwa nani?
Wa Yesu.
Ushindi ni kwa nani?
Wa Yesu.
Uweza ni kwa nani?
Wa Yesu.
Uweza ni kwa nani?
Wa Yesu.
Utukufu ni kwa nani?
Wa Yesu.
Uweza ni kwa nani?
Wa Yesu.
Kwa Yesu, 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 kwa Yesu. Haleluya. Sema haleluya. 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 Chapie Bwana makofi kwa ajili ya sifa. Amen. Basi tutaishia hapo kumsifu Mungu wetu kwa kapeo. Nyanyua mikono yako juu hapo ulipo, tunakwenda kumwabudu Mungu wetu kwa ajili ya kwenda kusikiliza neno lake ambalo amekusudia tujifunze mimi na wewe jioni ya leo. Funika macho yako, mwabudu Mungu kwa kumaanisha, tamani kukutana na Mungu jioni ya leo. Umeinuliwa Mungu Baba, umeinuliwa sana.
Umeinuliwa, Mungu Baba umeinuliwa sana.
Umeinuliwa Mungu Baba, umeinuliwa
Siwe na kusalimu katika jina la Yesu. Basi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine tena iliyopata kibali machoni pa Bwana tuweze kuwako mahali hapa. Leo ni Jumatano, ni siku yetu ya tatu ya pili ya mfululizo wa ibada za katikati ya wiki, ibada ambazo zinaanza Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Kwa hiyo tumeanza jana, tunaendelea leo, tutaendelea kesho, tutaendelea kesho kutwa. Bwana asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu anatusaidia, tunakuwa na uzima, tunakuwa na nguvu. Kusanyika. Yote haya ni mapenzi ya Mungu. Jana tumeanza somo linalosema ijue gharama aliyoitumia Mungu kulipata kanisa. Ijue gharama aliyoitumia Mungu kulipata kanisa. Tuliangalia andiko moja nikasema tutaanzia hapo na kuendelea. Tuliangalia kitabu cha Wafilipi sura ile ya pili mstari wa 5 mpaka wa 10. Tuliangalia Wafilipi 2:5 mpaka 10 jana. Aliacha enzi yake, haki na utukufu ili ajipatie kanisa lililo safi, lililo na hila, lisilo na hila wala kunyanzi. Wafilipi sura ya pili mstari wa 5 mpaka wa 10. Kwa hiyo nitaanzia hapa, nitaendelea kwenye pointi ya pili, aliacha enzi. Basi funika macho yako na nimshukuru Mungu. Mungu, asante katika jina la Yesu kwa wema wako na uaminifu wako. Asante kwa fadhili zako na rehema zako. Asante kwa matendo yako makubwa uliyoyatenda siku ya leo. Ninakupa sifa, ninakupa utukufu katika jina la Yesu. Pokea sifa na utukufu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Asante Mungu kwa kuwa umetukusanya tena mahali hapa. Nasi tunalibariki jina lako, tunalipa sifa na utukufu jina lako. Karibu Roho Mtakatifu upate kusema nasi tena jioni ya leo. Tunafungua akili zetu na fahamu zetu, tunafungua mioyo yetu tupate kulipokea neno lako tena jioni ya leo. Wewe ni Mungu, sisi ni viumbe. Wewe ni Muumba, sisi ni viumbe. Tunakupa heshima unayostahili, tunakupa utukufu unaostahili. Wewe uinuliwe, sisi tushuke na kunyenyekea chini yako. Kaseme na kila mmoja sawasawa na ulivyokusudia. Sifa na utukufu zikurudie wewe. Naenda kinyume na roho chafu zilizoachiliwa jioni ya leo kuharibu ibada, kututawanya kimawazo, majini, mapepo, uchawi na kila namna yule adui, nazitiisha chini ya mamlaka ya jina la Yesu. Mkuu wa anga hili ninamfunga, majeshi yake na yanyamazisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakualika Bwana Yesu na uweza wako na nguvu zako, jeshi la malaika watakatifu watuzingire mahali hapa. Damu ya Yesu inene mema kwenye madhabahu hii, inene mema kwangu katika kinywa, katika kunena, inene mema katika madhabahu hii na kila mmoja anayelisikia neno hili. Damu ya Yesu ikampe kuelewa na maandiko yale nitakayozungumza. Ni kwa utukufu wa jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Bwana asifiwe sana. Jana tuliona kwamba aliacha enzi yake, haki na utukufu ili ajipatie kanisa lisilo na hila wala kunyanzi. Kwa hiyo kuna gharama kanisa, kulipata kanisa ni gharama, kwamba halikupatikana tu, kuna gharama. Yesu alilipa gharama, na gharama aliyoitoa tuliona aliacha enzi yake, alitoa uhai wake, aliacha enzi yake ili alipate kanisa. Ndio maana kanisa linalindwa. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kanisa linalindwa. Yaani mimi kama kanisa ninalindwa na Yesu.
Lakini dini ni wewe ndio unabidi uipiganie. Wewe ndio unatakiwa upambane kwa ajili ya dini yako. Kanisa tunapiganiwa, tunalindwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Yaani mimi ninalindwa. Kwa nini? Nalindwa kwa sababu ni wa thamani. Nimenunuliwa kwa gharama. Nimenunuliwa kwa gharama. Yesu alitoa uhai wake ili anipate mimi. Kama haitoshi, aliacha nafasi yake, enzi, utukufu, mahala pa heshima, akaondoka hapo akaja huku duniani ili anipate mimi. Bwana asifiwe sana. Ndio maana ukiwa kanisa unalindwa. Ukiona wewe haulindwi, bado hujawa kanisa. Ukiona shetani na mamlaka anaukamata mpaka mwili wako, mpaka anachanja chale, wewe si kanisa, unasali na kanisa. Bwana asifiwe sana. Kanisa, sifa ya kanisa, limenunuliwa kwa gharama, na yeye aliyelinunua ni Mungu mwenye wivu. Analilinda kanisa lake, analipigania kanisa lake, analitetea kanisa lake. Tusingelindwa sisi namna tunavyochukiwa na wenye nguvu za giza, wangeshatuua zamani. Bwana asifiwe sana. Namna tunavyochukiwa na wafuga majini, wangeshatuua zamani. Lakini wananunua majini, wanaongeza idadi ya majini, lakini kila jini wanalojaribu kulituma linashindwa vibaya, kwa sababu ninalindwa. Kwa nini ninalindwa? Nimenunuliwa kwa gharama. Bwana asifiwe sana. Tumenunuliwa kwa gharama. Yesu alitoa uhai wake anipate mimi. Aliacha enzi yake anipate mimi. Kwa hiyo na wewe kama kanisa lazima utambue gharama aliyoitoa Yesu kwa ajili yako. Kanisa sio mchezo mchezo. Kanisa ni serious. Bwana asifiwe sana. Sisi sio watu wa mizaha mizaha. Wewe ni mtu mwenye standard, mwenye heshima. Mungu amekuheshimu. Aliacha enzi akupate wewe. Kwa hiyo kanisa, mtu ambaye ni kanisa anajiheshimu. Ni mtu mwenye standard, yani una hadhi. Na hiyo hadhi lazima uione wewe mwenyewe. So watu wengine watakupa hiyo hadhi, ni wewe mwenyewe. Jione mimi ni mtu wa thamani. Kama huwezi kuona hivyo, hakuna atakayeona hivyo. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kama kanisa, kila kitu chako kiwe na hadhi, uwe mtu wa heshima, jiheshimu. Jiheshimu kuongea kwako, jiheshimu mwenendo wako, jiheshimu vaa yako, jiheshimu hata namna unavyoishi. Ishi kwa hali ya kikanisa, kwamba mimi ni kanisa, kuna thamani ambayo Mungu ameitoa kwa ajili yangu. Heshimu thamani ile ambayo Mungu ameitoa. Sasa unakuwa wa ajabu ajabu, kwa sababu majini ndio ya ajabu ajabu. Mtu kama akiona majini utaona tu ni wa ajabu ajabu. Mengine anakukataza hata kuoga. Yako mapepo mengine yakikaa ndani ya mtu yanakataza huyo mtu hata kuoga. Mengine anakataza hata kusugua yale magaga. Yako mapepo ya aina hii. Bwana asifiwe sana. Lakini sisi ni wa thamani. Utajiheshimu kwa sababu nimenunuliwa kwa gharama, iko gharama iliyotolewa kwangu. Ndio maana mimi sipati shida kukujua wewe ni kanisa au wewe unasali na kanisa. Yesu alisema utawajua kwa matunda yao. Aliye kanisa anajitambua kwamba nimegharimikiwa mimi. Yaani sawa na mke wa mtu. Mke wa mtu kama hajiheshimu, ujue huyo siye. Bwana asifiwe sana.
Mke wa mtu sifa ya kwanza ni kujiheshimu. Yaani analinda heshima ile ya kwamba mimi ni mke wa mtu. Kwa hiyo jamii nitambue hivyo. Wahuni wahuni wanijue hivyo. Mimi ni mke wa mtu. Bwana asifiwe sana. Sasa na kanisa ni hivyo hivyo. Sisi ni bibi harusi, ndivyo maandiko yanavyosema, si ndio? Sisi ni bibi harusi wa bwana harusi Kristo Yesu. Kwa hiyo lazima utajiheshimu kwamba mimi nimelipiwa mahali ya thamani. Mahali niliyolipiwa mimi, mtu ametoa uhai wake kwa ajili yangu. Kuna mtu ameacha enzi yake anipate mimi. Na mke wa mtu ni yule anajua kabisa kwamba mimi nimeposwa. Nimeposwa. Kwa hiyo utaona kabisa vaa ya mke wa mtu na vaa ya muhuni ni tofauti. Bwana asifiwe sana. Ukiona kama ni mke wa mtu hajitambui, ujue akili hana. Yaani anahitaji akalishwe chini, aombewe maombi ya kina kwanza, tufungue majini ndani yake na mizimu na vidudu vibaya vibaya, alafu akalishwe, afundishwe, waitwe wamama wa hekima wampe somo. Bwana asifiwe sana. Vaa ya mama, vaa ya mke wa mtu na vaa ya msichana ni mavazi mawili tofauti. Msichana atavaa kwa sababu ni msichana, hakuna aliyemtolea mahali, hakuna aliyemlipia. Na mke wa mtu anavaa kwamba mimi ni tayari ni mke wa mtu. Kwa hiyo utakuta kama ni mama anafunga ana gauni ndani, ana kanga kiunoni, ana nyingine kajitanda namna hii. Hata kama hatajitanda, lakini amevaa gauni limestiri, yani limemstiri. Sisemi uvae ufunike uso wote, ile naye ni mada nyingine. Lakini Biblia inataka mke wa mtu ajisitiri. Kwa nini? Ni mke wa mtu, ana hadhi, ana heshima. Bwana asifiwe sana. Na kanisa ni hivyo hivyo. Biblia inasema sisi ni bibi harusi wa bwana harusi Kristo Yesu. Lazima nijiheshimu, nilinde ile hadhi nilionayo. Kuwa bibi harusi ni heshima. Kwa hiyo najiheshimu. Ukiona mtu kanisa kachonga nywele humu, hizi za hapa kazisokota, sio kanisa huyo, kaziviliga. Watu wanasema oh, tunamfuata Samsoni. Samsoni alifanya upumbavu. Samsoni alikuwa na nywele zake, hakuzinyonga nyonga. Yeye alizaliwa ni mnaziri wa Mungu, alikuwa na manywele mengi, hakukaa mahala zinyongwe nyongwe. Bwana asifiwe sana. Zile zilikuwa ni za kwake, amezaliwa hivyo, ni mnaziri mwenye nywele za kutosha, na aliambiwa asizinyoe. Sasa mtu ananyoa humu, anamwambia mbona Samsoni alinyoa, alikuwa na rasta, alafu anaziviliga za hapo, naye anajiita kanisa. Sio kanisa. Kanisa, wewe uwe binti, uwe mke wa mtu, uwe mzee, kanisa umelipiwa, una thamani. Kwa hiyo hata kama ni binti, umeshaposwa, umeshachumbiwa, lazima utavaa kwa heshima. Bwana asifiwe sana. Utavaa kwa heshima. Kuna gharama imetolewa kwa ajili yako. Kwa hiyo nalinda hadhi ya mume wangu, hadhi ya bwana wangu, navaa kwa heshima. Kwa nini? Kuna gharama juu yangu. Mimi ni wa thamani. Kama Biblia inatuonyesha Yesu aliacha enzi, aliacha utukufu ili ajipatie kanisa lisilo na makunyanzi. Makunyanzi gani? Tabia njema. Ajipatie kanisa lenye tabia njema, lenye kujitambua, lenye kujielewa, lenye kujua kwamba sisi ni mali ya Kristo. Mali ya Kristo.
Kwa hiyo vaa yangu itamtambulisha Kristo, ongea yangu itamtambulisha Kristo, ishi yangu itamtambulisha. Kanisa lisilo na kunyanzi, lisilo laumika. Yaani watu hawakulaumu kwa lolote, hawaongei vibaya juu yako. Labda ile kuongea kwa hila, waamue kukusema vibaya kama Yesu alivyoamua kumsema, lakini si kwamba unasema na mambo ambayo ni kweli umefanya. Hilo sio kanisa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hilo sio kanisa. Kwa hiyo lazima ujue kuna gharama ambayo Yesu aliitoa kukupata wewe. Alitoa gharama. Kwa hiyo usifananishe kanisa na dini uliyolisi kwa mama na babako. Maana kwenye dini kule unaingia tu, umezaliwa humo, unaishi humo. Ule ni msafara. Wewe unaonaga ile ngoma za vigodoro, anaweza kaanza, wanaanza watatu, lakini mpaka mwisho wa safari amekusanya kundi kubwa. Kwa hiyo ni msafara walianzisha. Kwa hiyo unazaliwa tu, unamuuliza babako na mamako, dini yetu dini gani? Ah, wewe ni Pentecost. Ah, unajiunga huko. Kanisa lazima ununuliwe. Yesu akutafute. Anaposema nalikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea, anakutafuta wewe, na anapokupata tayari alishalipa gharama, alitoa uhai wake kwa ajili yako, aliacha enzi kwa ajili yako. Kwa hiyo lazima wewe utambue kwamba mimi nimefanyika kuwa bora, nimepewa hadhi, lazima nijitunze mimi, ni mali ya mtu. Bwana asifiwe sana. Kama mtu aelewe hapo, hata kama anasali, ni Mungu. Ni Mungu, kwa sababu kama unasali na umejitambua wewe ni kanisa, lazima utajielewa kwamba mimi nimetafutwa kwa gharama. Ndio maana huwa tunatafutwa, tunakutwa kwenye dini. Kila mmoja Yesu alimkuta kwenye dini ya babake na mamake, akakutoa huko. Jana tuliona anasema alitukuta tukifata tabia na mwenendo tuliolisi kwa wazee wetu. Yaani alitukuta kwenye mwenendo fulani wa wazee wetu, akatutoa huko, akatulipia damu yake. Anasema alimnunulia Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila lugha kwa damu yake. Kwenye Matendo kule anasema tumenunuliwa kwa damu ya Mungu. Si tena hataji tena ya Yesu, anasema moja kwa moja mumenunuliwa kwa damu ya Mungu. Matendo 20 tuliposoma jana, 20:28 mpaka 31. Kwa damu ya Mungu. Ni damu ya thamani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima nitunze heshima niliyopewa. Lazima utunze. Wewe angalia tu mifano ya dunia hii. Mtu akipewa nafasi ya uwaziri. Umewahi kuona waziri anavaa mtepeto? Eti mfano tu wa dunia. Umewahi kuona waziri amevaa mtepeto? Yaani suruali kafungia huko. Umewahi kuona? Umewahi kuona waziri labda kama Joyce Ndalichako amevaa kimini? Umewahi kuona? Kwa nini analinda ile status? Hadhi. Nimeheshimiwa na rais, nimeaminiwa na amiri jeshi mkuu, hawezi Ndalichako akatoka na kasketi kako humu. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Ana akili. Mbali ya kujiheshimu mwenyewe, analinda heshima ya kiongozi wake wa nchi. Ameniamini. Palikuwa na wanawake wangapi akaniona mimi? Kwa hiyo nalinda hadhi yangu, nalinda ile heshima. Au yule Ummy Mwalimu atoke na kimini, si wanamtoa kazi siku hiyo hiyo. Bwana asifiwe sana. Yesu anaposema kwa mtini na mjifunze jambo hili, lazima jifunze watu wenye heshima, walioheshimiwa, walioaminiwa. Au wewe unapewa ubalozi wa nchi fulani, labda balozi wa China, unaenda kule unatoka waholela, si unaiaibisha nchi eh? Sasa unaona balozi huyu wa Tanzania.
Na sisi Biblia inasema tuliolipiwa damu ya Yesu, tuliookoka kanisa tumelipiwa damu ya Yesu. Sisi ni mabalozi, ni mabalozi wa mbinguni. Kwa hiyo sisi mwonekano wetu unawakilisha serikali ya mbinguni. Kwa hiyo kama kanisa lazima nijue hiyo heshima, linda hiyo heshima ya mbingu. So unakuwa holela holela tu. Bwana asifiwe sana. Yaani wakati mwingine nawaza, nasema hivi, nikitaka ninapotaka mimi na Mungu wangu nitabaki na mtu. Bwana asifiwe sana. Sababu wakati mwingine wanatamani watu waelewe, wamwabudu huyo Mungu katika roho na kweli, wajielewe kwamba sisi ni watu wa aina gani. Biblia inaposema sisi ni mabalozi, balozi ni mwakilishi wa nchi fulani, wa serikali fulani, wa dola fulani. Kwa hiyo sisi ni wawakilishi wa ufalme wa Mungu, tu mabalozi. Na ubalozi wetu sio tumeupata tu hivi hivi, ni kwa gharama. Yesu alitoa uhai, alitoa thamani yake, aliacha enzi, akaja kukutafuta mimi na wewe. Lakini mtu akuta haelewi hiyo hadhi aliyopewa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Leo tunao Wakristo wanaonyoa holela huko. Si mnaona, naona hata hapo wameanza. Jumapili ile nilisahau kuwaita. Jumapili ya jana tena mambo yalikuwa mengi na mgeni tuliopata nikasahau. Kwa hiyo wiki hii nitawaita wale wanyoa holela wale, nikae nao niwaulize tu kama nilivyofanya kwa wengine. Unataka kukaa hapa, hadhi ya Yesu ilinde. Kaweke nywele zako zilingane, huwezi nenda. Bwana asifiwe sana. Si mmeona maviduku yanaanza kujiinua. Yaani watu bwana kama wanakupima kwamba sio amesahau. Huwa sisahau. Siwezi kusahau yaliyokatazwa, siwezi kusahau. Bwana asifiwe sana. Siwezi kusahau. Ndio waliweza wale wazee, waliweza wale mababu. Kwa sababu wao ukisoma historia yao wote, kila mmoja alikufa kifo kibaya, lakini hawakuwahi kujuta. Maisha ya mifungo kwa Paulo ilikuwa ni kawaida. Leo nimekula, kesho sijala, kesho kutwa sijala. Kupigwa hivi ni kawaida. Maisha ya Yesu mwenyewe ndo hayana hata ladha kuyasimulia. Hayana ladha kuyasimulia. Alikataliwa na kila mtu. Mahala pengine amefundisha, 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 wakaanza kuchanganyikiwa wenyewe kwa wenyewe. Wasema huyu ana wazimu. Wengine wanasema huyu ana pepo. Wengine wanasema mtu mwenye pepo anawezaje kuwafumbua watu macho? Wewe angalia mambo anayoongea, huyu ajielewe. Yaani pakawa na vurugu, kila mmoja amefarakana naye. Amehubiri mambo ya duniani. Anawaambia sasa nimewaambia duniani mnachanganyikiwa. Ningewaambia kule mbinguni. Wakamwona kila mmoja akajikwaa, huyu ana wazimu, huyu ana pepo, huyu. Yaani kila mmoja aliongea kwake. Wewe hujawahi kukataliwa hata na ndugu yako na bado kwenye wokovu mpaka tukupulizie. Mpaka feni ndio uje kanisani. Yaani hakuna wewe anayekusumbua kwa mambo ya Mungu. Najua katika adhabu kanisa la kizazi hiki tutakuwa na moto wetu wa pekee yetu. Kwa sababu wale wenzetu ilikuwa ibada, wakikubaini ibada ni fimbo. Ni bakola. Wewe una mfasi wa Kristo ni bakola, na bado walisakata mchezo kweli kweli. Wewe leo hakuna, yani wewe omba, hakuna anayehangaika na wewe. Fanya ibada utakavyo, hakuna anayehangaika na wewe. Wengine ndio wamejaribiwa jaribiwa, hatutaki mikesha, wana wameacha. Mimi hapa nikamwambia tutafika mbali. Mpaka nielewe mkesha unaachwaje. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe mwenyewe tu mbali huko kwenye makundi ya kanisa na kanisa, wewe mwenyewe hakuna naye kubuguzu ukiomba. Yaani hakuna naye kwambia bwana mimi sitaki maombi hapa. Hakuna, na hausali. Hivi ujihoji, hivi niko sahihi kweli? Hivi ni kanisa, mimi ni dini? Hakuna naye kugombeza ukiomba, hakuna. Hakuna naye kuzuia. Kwa nini unaenda ibadani? Kwa nini?
Fimbo, bakora hazipo na bado usali. Mpaka tukuwekee urembo, tutakuwa na ibada ya kufunguliwa. We njoo tu, maulembo kibao, na unakuja kwa target. Hivi pana kufunguliwa kweli hapa? Ukiona hujafunguliwa unaenda kujifunga tena. Unachukua kamba unajiongeza, bora mimi niendelee kubaki kwenye vifungo. Sisi yani hatulingani na wenzetu. Wenzetu walielewa alichokifanya Yesu msalabani, ile thamani, ile gharama, wakatambua kwamba kwa gharama hii sichezei wokovu, kwa gharama hii siwezi kuchezea neno. Walidumu katika kumcha Mungu. Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili twende pointi ya tatu na ya mwisho. Nimalizie pointi ya tatu. Hiyo Wakorinto wa pili 8:9 nafikiri tulishaisoma, si ndio? Twende pointi ya tatu. Alipata aibu, alidharauliwa ili alipate kanisa. Alipata aibu ili alipate kanisa. Aibu ya kudharauliwa. Waebrania 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Alipata aibu, pointi ya tatu. Alipata aibu ili alipate kanisa. Kumbuka somo linasema ijue gharama aliyoitumia Mungu kulipata kanisa. Alipata aibu ili alipate kanisa. Waebrania 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Anasema hivi: basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito. Mwambie mwenzako, weka kando kila mzigo mzito. Mnyooshe kidole kabisa, maana wengine hawana aibu. Mwambie weka kando kila aina ya mzigo mzito. Alafu mwangalie usoni. Umeona anacheka, ujue ana mizigo. Unachekaje? Hili jambo linaumiza. Unaagizwa onyo, weka kando kila aina mzigo mzito. Inabidi upatafakari hapo, mzigo wako uweke huko. Basi sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa wepesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyokuwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkazimia mioyoni mwenu. Mstari wa 4, hamjafanya vita hata kumwagika damu mkishindana na dhambi. Hamjafanya vita hata kumwagika damu mkishindana na dhambi. Bwana asifiwe sana. Kwa Yesu alikubali aibu ili akupate wewe na mimi. Alikubali kudharauliwa. Alikubali kila aina ya dhihaka. Kwa hiyo anasema lazima wewe utambue kwamba nimeokolewa, kuna mtu amelipa gharama, aliaibika, alichekwa, alionekana hafai ili anipate mimi. Kwa hiyo mimi nafanyaje? Lazima niweke kando kila aina ya uovu, dhambi ile inayokusonga kwa haraka. Yaani hiyo iko mdomoni au iko karibu kweli na wewe. Weka kando kila mzigo mzito, weka kando.
Anasema kwa sababu ya dhambi zinazotendwa na watu katika nafsi zao, zinatendwa ndani ya nafsi, natakiwa ziwekwe kando. Sasa anasema tumwangalie yeye aliyestahimili mapingano. Alipingwa Yesu kweli kweli, alipambana, lakini alistahimili. Sasa wewe unakuta yani unapita kwenye luxury kabisa, vitu vidogo vidogo vinakutoa kwa Yesu, vinashindwa kuendelea na wokovu. Vidogo vidogo. Mwenzetu Yesu alipingwa, alistahimili mapingano, watu walipinga injili yake, lakini alistahimili haya mambo, alistahimili. Maana mwingine hata tu mtaani pake pale kuambia tu watu kwamba mimi nimeokoka ni shida, kwa sababu anajijua hajapona. Kwa hiyo anafanana nao. Anajua nikiokoka watu wataanza watakuwa mashahidi, wataanza kunifuatilia naishije, nitashindwa kufanya yale ninayoyafanya. Lakini Biblia haibadilishi, yenyewe inasema tukiwa tumezungukwa na mashahidi wengi. Kwa hiyo wewe uliyemwamini Yesu Kristo, kuna watu wengi wanakufuatilia hata kama mwenyewe hujui. Wengi. Ndio maana ukifanya vibaya wenzako wanakujadili. Ukifanya vibaya wenzako pembeni wanakujadili. Kama huyu si ameokoka. Walokole nao wanavaa vimini. Walokole nao wanatukana. Walokole nao wana boyfriend. Wewe unasema nimejificha, wenzako wanakujua. Bwana asifiwe sana. Tumezungukwa na wingu la mashahidi. Lakini mbali ya mashahidi hao waliotuzunguka kimwili, lakini umezungukwa na wingu la malaika wanaofuatilia mwendo wako. Wanajua jana umetukana, wanajua leo umewaza vibaya, wanajua leo umesengenya, wanajua leo umeongea mbovu, wanajua. Wanaandika tu. Wanachukua wanaandika. Wanachukua wanaandika. Sasa huo mzigo ndio Yesu anasema weka kando. Ile dhambi inayokusonga kwa wepesi, weka kando. Dhambi gani inanisonga kwa wepesi? Uzinzi, weka kando. Dhambi gani inanisonga kwa wepesi? Tamaa, weka kando. Kwa sababu usipoziacha hizo ndio zitakuwa sababu ya wewe kushindwa kumwona Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini kundi la wingu la malaika wanaotuzunguka hao au mashahidi wanaotuzunguka wanakujua kwamba wewe unasali. Na wanaongeaga pembeni, ona ndo wanaosali. Ona ndo wanaosali. Kwa ile ona manake wanalitukana jina la Yesu. Wanapolitukana Yesu anaona wewe ni sababu ya mimi kutukana. Wewe ndo umekuwa sababu ya mimi natukana. Wewe ndo umekuwa sababu ya mimi natukana. Kwa hiyo wao acha watukane, Yesu anakuangalia wewe uliyesababisha atukane. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano wanaovaa vimini hawajui tu. Niliwahi kusema siku moja hapa. Wewe unapovaa nguo fupi, kila anayekuangalia kwa kukutamani kiroho umeshazini naye. Kwa siku ya mwisho utafika kule mbinguni, utakuta msululu wa watu hapa na kule. Yesu anakuambia hao wote uliwaua kiroho ulipovaa kimini. Au ulipovaa nguo ya kuna nguo zingine mnahitaji tight. Zimetoka saa hizi zinabana mwili, si ndio? Ukimwambia mtu wewe uliokoka hutakiwi kuvaa hivi, anaona ni uonevu. Mpaka kitenge mtu anashona kitenge anataka kimbane. Anamwelekeza fundi hips ionekane hips. Wewe hujaokoka, yaani ukiona unamwelekeza fundi unataka hips zionekane, ujue ndani huko kuna manyoka. Kwa sababu hips wewe unamuonyesha nani? Nani hana hips? Bwana asifiwe sana. Yaani unaenda kwa fundi unamwambia sogeza tu hiyo nani? Nini ile tape measure, sogeza tu. Anakuambia hapa sogeza tu. Hapa je, hapa utashindwa kutembea, sogeza tu, una akili. Sasa hawa nilisema siku ile ataikuta orodha ya watu hapa na kule. Mungu anamwambia unaona msururu wa watu wote ulipovaa tight Walikuangalia kwa kukutamani, ulikwisha kuzini nao, umeua roho nyingi wewe. Ndio Biblia inavyosema kwamba mtu yeyote akimwangalia mwanamke kwa kumtamani, Yesu anasema amekwisha zini naye moyoni. Lakini Yesu huyo akienda mbele pale anasema hivi, majaribu hayana budi kuja, lakini ole wake mwenye kuyaleta. Itakuwa afadhali angefungwa jiwe la kusagia shingoni na kutupwa jehanamu kuliko adhabu atakayoipata. Kwa sababu hawa wasingekutamani, kwa sababu ulivaa kimini, ulivaa nguo ya kutaiti. Bwana asifiwe sana. Kachome moto, una nguo za kutaiti, choma moto kama unampenda Yesu, choma. Ni afadhali, Yesu anasema ni afadhali uingie mbinguni una jicho moja kuliko kwenda jehanamu na macho yako yote mawili. Afadhali uende mbinguni na mkono mmoja kuliko kwenda jehanamu na mikono yako yote miwili. Kachome tight hizo. Bwana asifiwe sana. Choma. Mimi bwana nilitupa vitu vya uovu vyote, nilitupa, nilichoma, CD nilitwanga. Weka chini nikaziponda na mawe. Nisije nikazitamani nikazisikiliza. Flash ilijaa manyimbo, unaweka leo mpaka Jumapili zinapiga tu. Nikaivunja, sikutaka hata mambo ya kuflash, nikaona zisije zingine zikabaki humo. Nikaiponda flash. Na gharama nyingine, simu nilivunja laini, maana ilikuwa imebeba watu wa ajabu ajabu. Nikavunja, nikasema nitaanza kusajili upya. Ikipigwa ni Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Wale wa oya, umeamkaje? Uko wapi? Wale wote nikawahamisha, mara nilichoma vitu visivyofaa. Sasa mtu ana mataiti anaendelea na wokovu na mataiti ameyatunza ndani. Wewe utakwenda jehanamu na mataiti yako. Choma ya nini? Sisi hatuvai taiti. Bwana asifiwe sana. Biblia inataka uvae vazi linalokusitiri. Kama alikusitiri, halikufai. Vazi lolote kama limeshindwa kutimiza agizo la Biblia ya kusitiri, halifai. Haleluya. Sasa nitoe tu mfano. Unaona suruali? Suruali unaona ina mkanda hii. Unaona? Na huu mkanda umeshikiliwa na nini? Na looks. Leo kuna mtu anavaa suruali na mkanda na anachomekea na havai mkanda. Ziko kichwani sawa sawa. Na unakuta tunao makanisani. So hapa na kutoa tu. Hapa ukivaa hivi na kutoa tu. Wapo makanisa wa hivyo. Na wanakuta ni praise yao. Kapanda jukwani ana suruali ina looks hizi, amechomekea, mkanda hajaweka. Na ukimuuliza akwambia ndio fashion ya saizi. Sasa sisi tunaenda na fashion. Eti aliyeokoka anaenda na fashion. Wewe umelipiwa, wewe ni wa, nimetoa ule mfano wa mwanzo, wewe ni wa gharama, lazima ujiangalie, usijifananishe na dunia. Nimekuambia umewahi kuona waziri anavaa ovyo ovyo? Eti wewe umewahi kuona waziri, kwa mfano nani tu, waziri nani hapa? Tuweke Majaliwa. Umewahi kuona Majaliwa katoka ajabu ajabu? Muangalie Majaliwa, nywele zimelingana, nguo zake safi. Sasa wewe ni wa thamani kuliko yule mtu aliyeokoka, ni wa thamani. Fikiria gharama hii inalinganishwa na nini? Inalinganishwa na uteuzi wa rais. Gharama ya wokovu ya Mungu kukupata wewe ni ya damu. Alitoa damu. Kwa hiyo sio mtu wa ajabu ajabu tu. Leo tunao mpaka wahubiri wa ajabu. Mtu anapanda madhabahuni kuhubiri, anaanza kukuongelesha, yani moyo wako unaanza kuongea. Hivi ni mhubiri kweli yule? Mbona kama ni mhubiri kama, yani ni kelele. Mbona kama ni mhubiri kanyoa vile? Mbona kama ni mhubiri, yani una maswali kabla hata hajakuhubiri. Kwa hiyo anapokuja kuhubiri, hata kama ujumbe ni mzuri, yeye mwenyewe ameshakutoa kwa Mungu. Kwanza mkumbuka mama mmoja aliondoka hapa akaenda kusali mahali fulani, kashindwa, akasema mchungaji, naishia kuhukumu tu, acha nikae nyumbani tu. Kashindwa kukaa, yule mama akapona. Ukipona huwezi kukaa, yani ni kelele. Usipopona utazipenda taiti. Bwana asifiwe sana. Utazipenda. Utazipenda. Na usifikiri dhambi yoyote ile, Biblia inasema ukionywa sana Huwezi kuiacha tena. Yaani ukiona jambo umeshasemwa sana na unalifanyia kwa siri huko, huwezi kuliacha tena mpaka Yesu anarudi. Anaposema kondoo wangu nawajua nao wananijua na sauti yangu wananisikia. Yesu akihubiri kwa kinywa cha mtumishi wake, wale kondoo huwa wanabadilika mara moja, mara moja. Harudi tena kule. Kwa nini? Ni kondoo. Ukiona mtu anashupaza shingo, huyu mpaka Yesu atamkuta hivyo hivyo. Bwana asifiwe sana. Kuna binti moja nilihubiri siku moja habari ya mavazi na minyoo. Alitoka hapa kanisani akapitia saluni kusafisha nywele. Kwa nini? Ni kondoo yule. Yaani anaisikia, anajua huyu sio mchungaji aliyesema, ni Yesu kasema. Katoka hapa kapitia saluni. Leti, wangapi tunamjua Leti? Alikuja na panki hapa. Nikahubiri tena, sio kwamba nilimwandalia ujumbe, akakuta ujumbe Mungu ameshamwandalia. Si wa kwake, ameshamwandalia. Nikahubiri, alipotoka hapa kapitia saluni, mnyoaji anamwambia wewe si nimekunyoa jana? Anasema wewe nitoe. Kwa nini? Ni sauti ya Baba inasema ndani. Ukiona mtu anahubiriwa ni yule yule, huyo ni kashakufa, kabaki kukufuru. Kwa hiyo anajikaza tu akae na nyinyi mumfariji. Afarijiwe na nyimbo twaenda Kanani, huendi. Hata kama zinakufariji huendi. Kanani ni waliopona. Bwana asifiwe sana. Mimi sikuwa hivyo, lakini nilihubiriwa nikapona. Nikaacha uovu. Yesu hawezi kukulinda kama ubadiliki. Hawezi kukulinda kama ubadiliki. Na Yesu siku zote amesema kwa kinywa cha watumishi. Sio kwamba utamwona ni huyu hapa ameshuka mweupe kweli. Yaani ni mzungu huyu hapa, Yesu mzungu. Huwezi kumwona hivyo. Anasema kwa kinywa cha watumishi. Wakati wa kukaa katika mwili wake ulishaisha. Sasa anasema kwa kinywa cha watumishi. Kwa hiyo nimesema alipata aibu na kudharauliwa ili akupate wewe na mimi. Na Waebrania imetuweka wazi. Imetuweka wazi. Anasema maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingano, aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii kwa watenda dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkazimia mioyoni mwenu. Anasema hamjafanya vita hata kumwagika damu mkishindana na dhambi. Manake dhambi inabidi uipinge hata kwa kumwaga damu, yani uwe radhi wa kumuue, lakini kuliko kubaliana na dhambi. Ndio walifaulu mitume, walikubali kumwaga damu yao kuliko kukubaliana na dhambi. Petro alimwaga damu, Paulo alimwaga damu, Yohana alimwaga damu. Wengi, yani wale mitume wote walimwaga damu, hawakutaka kukubaliana na dhambi, kwamba mtu uwe, lakini hili hatukubaliana nao. Sasa anauliza, hamjafanya vita? Sisi wa leo, mimi na wewe, hatujafanya vita hata kumwaga damu tukikabiliana na dhambi. Najua kumwaga damu, eh? Yaani unapambania haki hata mauti. Unapambania haki mpaka mauti. Kwamba mnifanye mtakaponifanya, siachi kumtii Mungu. Ndio mitume wanapigwa bakora, wanasema hakuna kuhubiri kwa jina, anasema ni vema tuwasikilize nyinyi au tumsikilize Mungu. Bakora zinapita. Bakora zile za zamani zilikuwa ni za chuma. Kwa hiyo ikikulamba hivi kama umevaa nguo laini laini na nyofoa na mwili kabisa. Unatoka pale kasuruali kana damu damu. Anasema pote ya pote, hatuwezi kumwacha Kristo. Sasa wewe hamna anayekushurutisha, hamna anayekutesa, umehubiriwa ukweli, umekaa ukweli, umeingia huko ndani, eti umeng'ang'ana kwenda sawa na dunia inavyotaka kwenda. Yaani mimi dunia uniachi. Dunia uniachi, dunia uniachi, itakupeleka pabaya. Lazima uchange, lazima uamue, lazima ujijue kwamba mimi ni wa thamani, nimelipiwa gharama, lazima nilinde enzi yangu. Lazima nilinde enzi. Lazima nilinde enzi. Mimi nimetukana na mapepo, umeona mapepo mpaka hata juzi niliona pepo moja inaniambia kama mchungaji kwangu mimi haibadilishi kitu. Lakini nimetukana na watu wenye akili zao wakaniita hivi kama mchungaji, sijabadilika. Nimetukana na ndugu zangu wakasema hapo kwa kanisa sijabadilika, kwa Sasa mimi siangalii jengo hili, naangalia jengo lile la uzima wa milele, lile lililo kubwa kuliko hili. Hapa ni mahali tu pa kukutanika kama Mungu alivyotuambia, kusanyikeni mjadili neno langu. Kwa hiyo pawe pazuri pawe pabaya, neno linajadiliwa. Palipo pazuri neno linajadiliwa hilo hilo. Hakuna tofauti kwamba hapa sasa pabaya basi na neno lake limejadiliwa baya. Tena hapa linaweza likajadiliwa neno nzuri kuliko mahali pazuri. Maana wengine wakuta wanasimuliana utafikiri ni hadithi ya sungura na fisi, akaziona ndizi zile akasema sizitaki mbichi hizo, kumbe anahubiri. Maana saa hizi madhabahuni utani mwingi. Mtu anapanda madhabahuni ni utani, ni mizaha. Mpaka unajiuliza hivi Mungu gani huyo anayemtumikia? Utani, yani mtu anapanda ameshajipanga kuchekesha watu. Wametapikwa wale, ndio maana hawana cha kusema, hawana cha kusema na watu. Inabidi tu wachekeshe ili kwa kicheko kile kikulete na kesho. Ongea injili kama hii, wale kama watakuja. Hapa inahubiriwa upanga, yani unaondoka hapo umenichukia na siku nyingine unarudi. Kama ni kondoo unarudi. Kama ni mbwa mwitu ukasimulie mbele ya safari. Tuna injili ya kupaka paka hivi, haipo hiyo. Unakuja unakutana na maisha yako, Yesu anaongea na wewe. Ukitoka hapa kahemee kule. Kama yamekuingia, kama ni kondoo unarudi. Wangapi walikuja, yani mwingine anakuja. Mwingine alikuja amekaa kona ile na ubiri, ananisikiliza, mapepo yakaanza kubaa. Namkumbuka mkaenda kutoa mapepo. Ukweli ukizungumza hata shetani akae. Kakaa kona pale na ubiri kama hivi, likalipuka. Kwanza nilikuwa naona kila ninapohubiri, yani naona kama ni mtu ambaye kabanwa na haja. Yuko hivi. Kumbe ukweli ule unachoma. Mwingine naye hapa alikaa hapa na ubiri, viti vinazidi kusogea, viti vinazidi kusogea. Mwisho nikaona anasukuma maviti, wamekamata mapepo. Mwishoni amekuja namuuliza, mbona ilikuwaje na ubiri mapepo yanalipuka? Anasema mchungaji, wakati unahubiri nilikuwa naona maupanga yanakuja kwangu, mashoka yanakuja kwangu, maupanga yani yanakuja dabda. Sasa nikikuangalia hurushi upanga. Lakini nikajua neno la Mungu, Biblia inasema nini ni upanga. Kwa hiyo ule upanga yale mapepo ndio yalikuwa yanaona. Ukweli ukizungumza shetani akai. Kwa hiyo wala mtu anakuja amekumbana na ukweli kapotea, ujue huyo ni mbwa mwitu. Kaenda kutafuta mahala pa faraja. Hapa hamna faraja. Lazima uwekwe sawa, uamue kwenda mbinguni au kwenda jehanamu. Ndo faida ni kwa Yesu au jehanamu. Nampenda Yesu, nitakaa kwenye Injili. Simtaki Yesu, tafuta kwenye faraja, ambao wanajipanga na comedy. Anapanga maandiko ya kuchekesha. Kama nitakapolitoa na hili lazima wacheke. Sasa unawachekesha watu ambao wamekufa. Si muuaji wewe. Na Yesu alisema mfu hawezi kumponya mfu mwenzake. Wote wawili wataingia wapi? Shimoni. Tusimame kwa miguu yetu. Yanafunguliwa, yanafunguliwa. Yanawekwa huru, yanawekwa huru, yanawekwa huru, yanawekwa huru. Yanawekwa huru, yanawekwa huru. Funguka! Unafunguliwa, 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 unafunguliwa. Hicho ndio kinafanya mtu muda mrefu anakuwa hafunguliwi kwa sababu masikio yana shida. Yaani ninapohubiri mimi yeye analetewa vitu vingine. Ni kama ameweka foni. Ni kama umeweka foni. Leo kila kitu kinatolewa kwenye haya masikio. Funguka! Ninakuapisha Lucifer, toka! Damu ya Yesu nainyunyizia kama tone la moto kwenye masikio yako. Kama tone la moto. Tone la moto. Tone la moto. Tone la moto. Ndio, hilo tone litaendelea kukutesa. Litaendelea kukutesa. Litaendelea kukutesa shetani. Huwezi kuvumilia. Huwezi kuvumilia. Huwezi kuvumilia. Achia masikio yake aanze kumsikia Mungu. Watu wote walio wa Mungu walimsikia Mungu akisema nao, na huyu wa Mungu atasema na Mungu. Mungu atasema naye, Mungu atasema naye. Toka, funguka. Memfunga hata hawezi kumwelewa mume wake anapomzungumzisha mambo ya Mungu. Mmekamata masikio yake hata hawezi kuelewa mhubiri akihubiri neno la Mungu. Ninawaapisha kwa jina la Yesu, toka hapa. Naiona shida bado. Ondoka, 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 ondoka! Nakuletea moto, nakuletea moto, nakuletea moto, nakuletea moto, nakuletea moto, moto kuchome, moto kuchome, moto kuchome. Ndiyo, chomeka kwa moto, teketea kwa moto, teketea kwa moto, teketea mpaka kwenye miguu, teketea mpaka kwenye utumbo wa uzazi, teketea mpaka kwenye ndoa, teketea, teketea, teketea kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Ndiyo, ndiyo, yanaungua, yanaungua, yanaungua. Yalipokimbilia na yafata kwa moto, na yafata kwa moto, na wafata kwa moto. Mulikokimbilia na waletea moto, na waletea moto. Kule nyumbani na waletea moto, chini ya kitanda, kwenye kona, kwenye milango, kwenye miimo ya milango, miimo ya madirisha, na pamba moto, na pamba moto, na pamba moto, na pamba moto, kila mahala ni moto, na sambaza moto, na sambaza moto, na sambaza moto, na sambaza moto. Toka, achia. Endelea kumwombea. Masikio, mumwachie kwenye masikio, kwenye masikio, kwenye masikio. Moto, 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 moto. Masikio, masikio yako huwa yanawasha sana, yanawasha hata ukiingiza mavijiti na mavijiti, yanawasha kweli kweli. Hiyo roho inateketea. Naamuru moto upite katika ulimwengu wa roho, uteketeze, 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 uteketeze. Mdudu wakati mwingine anatembea kwenye haya masikio kama mende, unasikia kama mende anatembea humo kwenye masikio. Ewe pepo unayekuja kwa sura ya mende, unayekuja kwa sura ya wadudu na kuchoma moto humu, huwezi kukaa tena, huwezi kukaa tena, huwezi kukaa tena, huwezi kukaa tena. Unapopita kwenye masikio yake unaharibu usikivu wake kwenye ulimwengu wa ndoto. Hata akisemeshwa na Mungu mambo mazuri hawezi kusikia. Leo mnaachia, leo mnaachia, leo mnaachia. Hata Mungu akimsemesha mambo mazuri hamsikii, huwezi kwa chomoka. Madudu yanapita kwenye masikio, hata Mungu akisema naye kwenye ulimwengu wa ndoto huwezi kusikia chochote. Leo mnaacha, leo mnaachia, leo mnaachia. Achia sikio lake, achia masikio yake. Mumeingia kwa sura ya wadudu kama mende, mende wadogo wadogo, mende wadogo wadogo. Na kuna wakati anaona wanatembea tembea, sikio kama lina maji, kama maji yamekamata, ni vijidudu vya kipepo, na viteketeza, na viteketeza, na viteketeza, na viteketeza. Mumefunga masikio yake ya rohoni. Hata Mungu akisema naye katika ulimwengu wa ndoto hapati kuelewa chochote, hapati kusikia chochote. Ninawapisha kwa moto, ninawapisha kwa moto. Teketea! Pelekeni madhabahu. Kwenye masikio naona kuna shida nyingi leo, shida nyingi ziko kwenye masikio, kwenye masikio, kwenye masikio. Sauti ya Mungu haina nafasi kwenye masikio yako. Sauti ya Mungu haina nafasi kwenye masikio yako. Moto. Mumwachie, mumwachie, mumwachie. Naongeza moto kwenye haya masikio. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Chomeka. Teketea, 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 teketea. Mumwachie, mumwachie. Mumefunga masikio yake asielewe chochote. Mumwachie, muondoke, muondoke. Fungasha, ondoka, fungasha, fungasha, teketea. Bebeni, pelekeni, Sema Bwana Yesu, wewe ni Mungu unayenipenda, ndio maana unanifundisha nipate faida, unanifundisha kwa upendo nipate faida. Ninakusihi niweke huru, niweke huru. Wakati mwingine sio mawazo yangu, sio mapenzi yangu, huyu adui ananishinda nguvu, ananishinda nguvu, ninajikuta ninayafanya yaliyo ya adui na kuyaacha mapenzi yako.